Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kama uliweza kufanikiwa kuiona video ya msanii anayefahamika kwa jina la Rayvanny pamoja na mtoto wa Kajala Masanja, huyu si mwingine ni Paula Kajala, basi video hiyo tumeweza kuona ni sio ya kimaadili sana. Video hiyo iliweza kuvuja ikimwonyesha Rayvanny akimkisikisi ama akimbusu mtoto wa Kajala Masanja, Paula Kajala. Hii video tunaona imeweza kuzua gumzo na kupelekea watu wengi kumuuliza Kajala ni kwa nini anamfanya mtoto mdogo kama huyo mtoto ambaye ameweza kumaliza form 4 mwaka jana kutrendi katika mitandao ya kijamii, kwa nini ameweza kuruhusu kitu kama hicho kiweze kutokea. Lakini kwa upande mwingine tukamshuhudia Kajala Masanja akaweza kutupa lawama zake kwa msanii na video vixen Hamisa Mobetto kwamba Hamisa Mobetto kuna siku aliomba kutoka na mwanae, kisha baada ya kuomba kutoka na mwanae ndipo alipompeleka kwa Rayvanny. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia Hamisa Mobetto kwa upande wake naye akajibu mashambulizi na kusema kwamba siku waliotoka na nguo ambazo zilikuwa zikionekana, yani siku waliotoka Hamisa Mobetto na Paula Kajala, basi nguo alizovaa na Rayvanny ni tofauti, na akathibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na tunaona watu wengi wameweza kuzungumzia na kuona kitendo ambacho Rayvanny ameweza kukifanya akiwa ni msanii mkubwa. Kama alikuwa na mtu ndiyo ni mpenzi wake, basi vitu kama hivyo sio vya kufanya show off, kwa sababu kila mtu anavijua. Kwa nini aweze kufanya vitu hivyo? Ukiangalia Rayvanny ni mtu mzima, na ukimwangalia Paula Kajala ni mtu ambaye amemaliza kidato cha 4 mwaka jana. Ukiachana issue hiyo, tumemshuhudia Mange Kimambi naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia sakata hilo na kuona ni moja ya vitu ambavyo vinatakiwa vichunguzwe kwa umakini. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa msanii ambaye ni baba wa mtoto Kajala, ni baba wa mtoto wa Paula Kajala, ambapo huyu si mwingine ni Harmonize. Kwa sasa Harmonize anatoka kimapenzi na Kajala Masanja ambaye ni mama wa mtoto Paula Kajala. Yeye naye pia ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na kitendo alichokifanya Rayvanny. Unavyoambiwa ameweza kuposti picha ikimwonyesha Rayvanny. Alafu akaandika caption inayosema hivi. Kwanza akamuita Ray, my young brother, and yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zuker, lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5, wakati ni wazi ya kwamba kosa la jinai hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa unakisi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanyia kitu. Na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa na haja gani na lengo la kuvujisha video ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na kuivujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama unawapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi vitamaa, mfano ya wasanii wakubwa akina Rakeli mpaka leo. Akaendelea kusema akina Rakeli wanasota ndani kwa ajili ya mambo ya hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake Paula na watu wengine wakakuvutiwa na sisi, ungetafuta mama mkubwa mwenzio. Wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote Story you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka, najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Alafu akaandika #PrayForRayvanny. Hayo ni maneno mazito ya Harmonize ambayo Harmonize ameweza kuyaposti kuhusiana na issue ya Rayvanny kujirekodi akiwa na Paula Kajala. Ameweza kusisitiza na kusema kwamba kitendo alichokifanya si cha kiungwana, kwa sababu huenda serikali inamtazama na vitu ambavyo ameweza kuvifanya sio vizuri. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia watu wengi wameweza kuchukulia hilo swala la Rayvanny, lakini kwa upande wa Nay wa Mitego naye ameweza kutoa neno kuhusiana na kitendo alichokifanya Harmonize. Kwa upande wake Nay wa Mitego amesema Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe alioposti, ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi, pimbi kabisa yatamkuta. Hayo ni maneno ya Nay wa Mitego akijaribu kumkosoa kitendo alichokifanya Harmonize. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na ishu ya Harmonize kumposti Rayvanny na kuandika ujumbe mzito kama huo ukidai kwamba huenda Rayvanny akashtakiwa na mashirika mbalimbali ikiwa shirika la elimu, serikali haitulifumbia macho, masuala ya sanaa pia hatumfumbia macho Rayvanny. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ujumbe aliyouposti Harmonize kwa Rayvanny? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.